Mwisho kabisa kabla sijafunga darasa, ahadul ikhwa amenizungumzia katika simu kwamba darasa iliyopita kidogo tuligusia, mnakumbuka tuligusia masala ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi. Tukabainisha msimamo wa as-salafu salih, msimamo na aqida ya as-salaf, aqida waliosimama nayo as-sahabatul kiram watabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan, na ndio aqidatul a'imma almatbu'ina almu'tamadin, aqida ya maimamu wanaotambulikana na maimamu wanaofuatwa. Aqida yao wote kwa jumla bil ijma' anna Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala 'arshihi fawqa sab'i samawati. Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi yake iliyoko juu ya mbingu saba. Ili halina mushkili katika aqida ya salaf as-salih, wale wema waliopita. Mpaka baada ya makarne kadhaa huku mbele ndiko kukaja ile tashwishi ya kwamba Allah yuko kila pahali. Kwa yule ndugu yangu akaniambia kuna ile aya inayosema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Akasema hii aya inafahamika na baadhi ya watu kuwa Allah yuko kila pahali, kama tulivyobainisha katika darasa iliyopita kwamba hii ni akida ya baadhi ya watu, baadhi ya tawaif ambao wanaitakidi hivi kuwa Allah subhana fi kulli makan. Na ukweli na uhakika ya kwamba aya hii inayozungumzia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maana aina ma kunna, Allah yuko nasi popote sisi tuliko, maana yake annahu jalla wa ala maana biilmihi subhanahu, yeye yuko nasi kwa ilmu yake subhanahu wa ta'ala, si kwamba yuko nasi kwa dhati yake. La, dhati yake Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salaf asalih imethubutu pasina shaka kwamba dhati yake jalla wa ala iko juu ya arshi ambayo iko juu ya mbingu saba. Sasa kuweko kwake nasi, yuko nasi kwa ilmu, biilmihi wa sam'ihi wa basari, yuko nasi kwa kuwa anajua kila tunachofanya na anaona kila tufanyacho na anasikia kila tufanyacho. Ndio yuko sisi kwa haya. Khabirun bima ta'malun, alimun bima ta'malun na mengineyo. Na moja katika ayati ziko nyingi ikhwan, nimewaelezeni siku zile kwamba katika darasa iliyopita ziko adila nyingi sana ambazo wanazuoni wanazitaja katika masala haya. Inatoshea kubainisha ya kwamba haya ndiyo yaliyothibitishwa na Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wote wamefahamu hivyo kutoka kwenye kinywa cha Mtume alayhi salatu wasallam. Hakuna hata sahaba mmoja aliyefahamu aya hizi na dalili hizi na hadithi hizi ya kwamba Allah alikuwa nao wakati ule, yuko nao pale akiwa amekaa wao wakiwa Madina, Allah yuko nao pale kwa dhati yake. Hakuna hata mmoja aliyefahamu hivyo. Hizi ni mafahimu ambazo zimekuja baadaye, baada ya kwamba akida ilikuwa tayari yashaingia ndani ya akida mambo yaliyoingia ya kiakili, ilmu al-kalam, ilmu al-falsafa na mantiki na mengineo na mengineo. Yalipozuka haya yakashikana na ilmu ya akida, ndio yakazuka haya. Lakini mle kule nyuma kabla kuja falsafa na kabla kuja ilmu al-kalami wala ilmu al-mantiki alikuwa hakuna fikra hizi. Qur'ani inathibitisha hili la waziwazi katika sehemu mbalimbali. Tuchukue aya moja peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Hadid, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ardh fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardh wama yakhruju minha wama yanzilu minas samai wama ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum. Sasa soma aya hii kwa makini na kwa ufahamu, na utulize fahamu yako kwa makini. Mwanzo wa aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa. Yeye subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake istawa ala arshi, juu ya arshi yake. Arshi iko wapi? Iko na sisi hapa arshi. Wain al-arsh? Fawqa sab'i samawat. Sasa aya hiyo hiyo mwanzo wa aya au katikati ya aya inathubutisha kwamba Allah istawa ala arshi. Mwisho wa aya anasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sasa Allah anasema yuko juu ya arsh, kisha anatuambia wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ma maana? Maanahu annahu ala arshi, istawa ala arshihi fawqa sab'i samawat, Lakini pamoja na umbali huo ambao mwanadamu hawezi kuusawirisha, usidhani ule umbali Allah azza wa jalla hajui kinachoendelea. Anakuambia wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko nanyi kwa ilmu yake na kuona kwake na kusikia kwake. Usipofasiri hivi itakuwa hii aya umeipotoa. Maana ukisema kwamba Allah yuko nasi na dhati yake, na yeye anasema kwamba ala arshihi thumma stawa ala al-arsh, kisha aseme wa huwa ma'akum aina ma kuntum, hizi haya maneno mawili yatakuwa yanagongana. Hii inaitwa tanaqudhu, na hakuna tanaqudh kwenye Qur'an. Maana itakuwa kwamba vipi Allah kwa dhati yake ala istawa ala al-arsh, kisha maana aina ma kunna? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hivyo ni lazima inafahamika kwamba bidhatihi subhana istawa ala arshihi fawqa sab'i samawat, yuko nasi biilmihi wa sam'ihi wa basarihi. Na ndio maana alimwambia Musa pamoja na nduguye Harun, pindi hawa wawili walipotumwa kwenda kwa Firauni, wakaambiwa katika sura Taha, nenda ewe Musa usiogope, nenda kwa Firauni, innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko nanyi ewe Musa na Harun, niko nanyi enyi wawili, asma'u wa ara, nasikia na naona. Wala Musa hakuelewa kwamba ewe Mola uko nasi kwa dhati yake amekuja yuko pale, bali Allah amebainisha innani ma'akuma asma'u wa ara, niko pamoja na nyinyi, nendeni. Wa hadha huwa al-fahm as-sahih, al-fahm salim, la ghubara fihi. Shida ni kwamba haya maneno sasa na aya hizi tukufu na aqida na iman, ukishaanza kutia falsafa, ukaanza kuweka ndani pale ilmu al-kalami na mambo ya kiakili, ndipo shida inaanza pale. Na haya yalianza tangu karne za nyuma. Wale waliopita nyuma katika karne zilizopita walipofanya haya, walipopita katika barabara na milango kama hii, wakafika katika sehemu hizi. Ndio maana tunamuomba Allah azza wa jalla atusalimishe katika aqida, tusimame na aqida hii thabita, aqida hii sahiha, ala minhaji as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaykum.